Darasani leo tunasoma jinsi gani ya kusuka stitch. Hizi kwa Kiingereza huwa wanaziita cornrow, lakini kwa Kiswahili sijajua tunatumia lugha gani. As you can see, mwanafunzi wetu for the first time kasuka hivi. Usukaji huu tutaendelea kukupatia mwendelezo kupitia YouTube channel hii. Kama unavyoona, nywele hii unaisuka kwa kuelekea upande wa nyuma. Ni tofauti kidogo na ambavyo tunasukaga nywele za kawaida ambazo tumezizoea. Yes, na unaposuka nywele inakuwa ina stitch, yani inakuwa ina vialama alama, inakuwa kama vina mstari fulani hivi. Lakini ukishaweza zaidi unaweza kutumia gel ili nywele yako ilale vizuri. Kwa wale beginners, unapoanza basi make sure unaanza nywele yako unasuka kuelekea upande wa nyuma, lakini usipake chochote kwa sababu ndo the first time. Kadri unavyoenda kuendelea kusuka vizuri ndivyo utazidi kufanya maboresho. Yes. Kama ambavyo nilivyokuambia hapo awali, hizi ni stitch na anayesuka ni mwanafunzi wetu, na lakini next tutorial nitakwenda kukupatia video jinsi ya kusuka nywele hii kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kama una idea basi unaweza ukashare nasi chochote kupitia katika sehemu ya comment, lakini pia kama una chochote unaweza ukatuambia katika sehemu ya comment, kwa sababu tumeshazoea nywele nyingi zenye stitch huwa tunasuka kutumia rubber band, lakini kwa sasa tutakuja kwa tofauti kidogo. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, tunawakaribisha sana katika beauty salon yetu. Sisi tupo Tegeta, Tanzania. MAFUNZO yetu ni ya uhakika, tutakufundisha nywele kusuka aina zote, kufanya makeup, kupamba maharusi kwa muda wa miezi 3 kwa ada ya shilingi 300,000. Make sure una follow Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia usiondoke bila kutuachia comment katika sehemu ya comment. Yes, it's all about cornrow for beginners. Kindly subscribe our YouTube channel for more tutorial. For now, we are located at Tegeta, Azania. You can contact us kupitia 0657292650. Tutakwambiaje? Kwa sasa tutasuka bila kutumia rubber band nywele ambazo zitakuwa zina stitch, zina alama alama. Kama ulikuwa una admire au unatamani kuijua nywele hii, basi hakikisha unaendelea kuwa nasi ili uweze kuendelea kujifunza vitu vingi sana. Kama unavyoona, mwanafunzi wetu bado yupo darasani. Yes, tutakuonyesha hatua yake ya kwanza na jinsi maendeleo yake jinsi yanavyokuwa. Pia atakwenda kutoa ushuhuda hapa hapa kupitia nywele hii ambayo unaiona. Asante na karibuni sana katika YouTube channel hii. Bye bye.